Huyu ni Abdalah Nyangalio. Nilifika hapa na kumkabidhi kitambaa changu na kumwelekeza aina ya mshono ninayohitaji kwa nguo yangu, na kisha akafata taratibu anaotumia mafundi wa kuchukua vipimo vyangu ili kuanza kushona. Lakini tofauti ni kwamba anatumia ubunifu wa kushika sehemu ya mkono na kujua kipimo cha kiuno. Na ili kupata uhakika wa kipimo hicho, anatumia tepu yenye alama nundu. Mapema nilipata fursa ya kuzungumza naye nikiwa nasubiri nguo yangu, na akaeleza historia yake hadi kufikia kuwa fundi wa nguo akiwa na tatizo la kuona.
Nimezaliwa mwaka 1959 tarehe 3 mwezi wa 9, na muda wote huo niliozaliwa mpaka nimefikia mwaka 89 ndo nimepata ulemavu wa macho. Niliumwa sana kichwa, macho yakawa yanauma, alafu nikawa nakosa usingizi. Nilikosa usingizi kusema kweli kwa muda wa miezi 3 mfululizo. Kwa hiyo baada ya kwenda mahospitalini kwanza wakawa wanatibia kama kichwa kama kichwa. Lakini baada ya kukutana na daktari ambaye ni mtaalamu wa kichwa na macho, alivyonifanyia utafiti akaniambia una matatizo ya presha ya macho, lakini kuna baadhi ya mishipa haiko sawa sawa, ina maana kama imepasuka hivi. Kwa hiyo tutakufanyia operation, utapata usingizi na utapata kichwa kitatulia, lakini utakuwa uoni. Walivyoniambia hivyo nikaambia kutokana na adha nilikuwa naipata, nikaambia mimi nimekubali kunifanyia operation. Kwa hiyo nikafanyia operation na kweli kuanzia hapo sasa nikawa sioni. Kwanza kulikuwa na uoni hafifu mdogo sana, wakaniambia huu uoni huu hauchukui muda mrefu, utafanya nini? Utazima. Na kweli umechukua mwaka mmoja tu, kuanzia mwaka 89 mpaka 90 nikawa tayari nimeshaingia katika hali ya kuto kuona.
Ni lini hasa ulianza kujishughulisha na shughuli hizi za ushonaji?
Hizi shughuli mwaka 89 huo huo wakati niko hospitali Muhimbili baada ya kufanyiwa operation, katika jopo la madaktari 21 ambao walikuwa wananifanyia uchunguzi na matibabu, kulikuwa na dokta mmoja ni raia wa Kirusi. Nilipofanyia matibabu akaniuliza, sasa mheshimiwa, huoni utafanya shughuli gani ukitoka hapa? Nikamwambia mimi siwezi nikajua nitafanya shughuli gani, lakini mpaka afya yangu iimarike. Lakini akaniambia nataka nikufundishe kushona. Mimi kusema ukweli kidogo nilikuwa na mashaka. Kushona nikiwa katika hali ya kutokuona inakuwaje? Anayeona tu na shughuli pevu, sembuse mimi nisiyeona shughuli inakuwaje? Akaniambia hapana, kubali. Mimi nikakubali. Kweli siku ya pili yake akaja akanichukua akanipeleka kwenye chumba kimoja hivi cha kliniki ambacho kuna meza tu pale, akachukua hiyo mashine ndogo alikuwa nayo akaweka pale, ikabidi aanze kunielekeza hichi kitu gani, hichi kitu gani, hichi kitu gani. Alafu nikawa najiona ni mtu wa pekee, alafu vile vile nikawa naona hichi ni kitu cha mfano Afrika na duniani, kwa sababu sijawahi toka kupata akili yangu sijasikia kama kuna fundi asiyeona anashona.
Kwa kipindi chote ambacho umefanya kazi hii ya kushona nguo, ushawahi kukutana na changamoto yoyote, mfano mteja kudai kwamba nguo yake haijashonwa vizuri, changamoto kama hizo?
Kwa wateja kusema ukweli, namshukuru Mungu, nguo nilizowashonea watu wengi sijapata malalamiko hayo. Bahati nzuri nimefanikiwa kupata wasioona niliowafundisha mpaka sasa hivi wamefikia 42 na wamefanya vizuri na wanashona, na kuna wengine sasa hivi wamefungua maeneo yao na wao wanashona.
Na huu ndo mwonekano wa nguo yangu ambayo imeshonwa na fundi Nyangalio, ambayo imetumia takribani saa 1:30 tangu tulivyoanza saa 6 na dakika 42 mpaka sasa saa 8 na dakika 24. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.